Leo ni siku ya kifua kikuu duniani na maadhimisho yamefanyika hapa maeneo ya viwanja vya Zakhem Mbagala. Kama unavyoona tuko na panya huyu, panya ambaye anatumika kugundua maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu. Wataalamu wanatueleza kuwa panya huyu ili aweze kutumika kugundua vimelea hivyo anafundishwa kwa muda kuanzia miezi 6 hadi 9 ili aweze kuqualify kwa ajili ya kuweza kugundua vimelea hivyo. Lakini sio tu miezi 9, awe amefaulu kwa 100% katika mafunzo yake akiwa darasani. Kama tunavyofahamu kuwa kuna panya wa aina nyingi, kuna wengine ambao wanagundua mabomu na wengine wanagundua nyara za serikali, lakini huyu yeye anagundua vimelea vya kifua kikuu. Leo tuko hapa kwa ajili ya kujua namna gani watu wanaweza kutibiwa kifua kikuu na njia rahisi ya kupata tiba sahihi kwa kutumia panya huyu ambaye tunayemwona hapa. Ndugu zangu Waluguru wao wanamtumia kama kitoweo.
Hii hatua ninayokuelezea inaitwa discrimination stage. Anatakiwa aweze kudiscriminate sample ipi na maambukizi ya kifua kikuu na sample ipi haina maambukizi ya kifua kikuu. Akiweza hapo atafanya mtihani. Signal ya kwanza ni kwamba mimi nitafungua, nitaweka hole open, yeye atakuja kunusa, sawa. Kama hiyo sample ni positive, clicker itapigwa, sawa, ataenda kula. Akirudi utamfungulia hole nyingine. Yeye atakachokifanya either atapose nose on top of the sample hole for 3 to 5 seconds au ata scratch on top of the sample hole. Hizo ni signal mbili ambazo tunamfundisha nazo zinaruhusiwa. Huu mtihani anatakiwa apate 100%. Akipata 99 inabidi aendelee na mafunzo, ila akipata 100% hapo ndio ataruhusiwa kushiriki kwenye operation activities kama hizi unazoziona. Hao unaoona hapa wamequalify 100%. So training yake kwa ujumla it takes 6 to 9 months. Kwa wakati mwingine inaweza ikafika mwaka, lakini kwa kawaida ni miezi 6 mpaka 9. Lakini lifetime in captivity anafanya kazi miaka 6 mpaka 8. Baadaye huwa wanalitaya, wakifika miaka 7 8 tunawastafisha. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba tunamfundisha kwa muda wa mwaka mmoja, lakini anafanya kazi kwa miaka mingine 7 mpaka 8. Kwa ni very productive. Na wameweza kugundua wagonjwa wengi sana ambao walikwenda hospitalini wakalalamika kwa madaktari kwamba wanaumwa, lakini kupitia vipimo vya hospitali kliniki pale hawakuweza kutambulika, ila kupitia panya waliweza kutambulika na wakapata matibabu.
Mtaalamu wa afya na utafiti kutoka Ifakara anasema baada ya kugundua tatizo hili, wao wamefanya research ya kuona wanawezaje kuwatibu wagonjwa wa kifua kikuu kwa muda mfupi. Wamepata solution au suluhu ya tatizo hili la kifua kikuu kwa muda wa miezi 2 na kutibika, lakini bado wanasubiri serikali kupitisha katika sera ya matibabu.
Utafiti umekwisha kamilika na matokeo yameshatoka, yanaonyesha kwamba inawezekana kabisa kumtibu mgonjwa wa TB ndani ya miezi 2 na akapona kabisa. Kwa hiyo sasa ni serikali sasa kuchukua matokeo na kuyaingiza kwenye sera ya matibabu.
Lakini mgeni rasmi wa tukio hili ambaye ni mkuu wa wilaya ya Temeke amezungumza kuhusiana na tukio hili la leo na jinsi ambavyo serikali imejipanga kukabiliana barabara na changamoto hii.
Wanatemeke tunapaswa kujua mambo yafuatayo. Kwanza, nchi yetu ni miongoni mwa nchi 30 zinazoongoza kwa maambukizi. Mkoa wa Dar es Salaam ni wa kwanza kwenye nchi yetu na Temeke inaongoza Dar es Salaam. Maana yake nini? Kama Dar es Salaam inaongoza Tanzania, Tanzania ni ya 30 duniani, Temeke ni ya kwanza Dar es Salaam. Maana yake Temeke tunachangia kiasi kikubwa sana cha maambukizo ya TB kwa nchi yetu. Sasa tumetoa wito kwa wananchi, viongozi na wadau tushirikiane. Hili tatizo ni kubwa, tatizo kubwa kubwa sana. Kuwa wa kwanza wa kwanza namna hiyo sio nzuri. Na ukizingatia ugonjwa wa TB, mtu akishaupata unaenda kuathiri vitu vingine, unaathiri utendaji wake wa kazi, unaathiri uchumi wake. Kwa sisi kama Temeke ambao tuna mpango mkubwa sana wa kukuza uchumi wetu kwenye viwanda na biashara, tukiwa na idadi kubwa ya wagonjwa wa kifua kikuu, madhara yake yataathiri vile vile kwenye maendeleo.
Kwa nichukue wito huu kuwaomba wadau wote wa maendeleo, viongozi, tushirikiane kwa pamoja. Kwanza tuone the issue is serious, jambo ni serious na ni kubwa, tushirikiane kwa pamoja tulimalize. Na kwa sababu wataalamu wameshatueleza, ukishapimwa, ukigundulika, ukianza medication, uwezo wa kuambukiza unafanya unapungua. Kwa njia ya mkato tupime wote basi.
Pia kuna mgonjwa ambaye aliwahi kuugua kifua kikuu kisha akapona. Yeye ameeleza kinaga ubaga jinsi hatua zote zilizochukuliwa hadi kufikia hii leo.
Kwa hiyo sisi kama wagonjwa wa kifua kikuu tuliotumia dawa na kupona, tunaisaidia serikali kwa ajili ya kutoa elimu ya kifua kikuu na kubaini wale wahisiwa, kisha tunawapeleka katika vituo vya afya kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo ninaiasa jamii kuendelea kujitokeza kwa wingi katika vituo vyetu vinavyotoa huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi.
Kuna mwananchi amehudhuria leo kuja kupata vipimo vya kifua kikuu ili aweze kujua changamoto hii inamkumba au vipi.
Nilikuwa nawaambia kupima afya ni muhimu. Kupima hapa ni muhimu kutokana na hali yenyewe ya sasa hivi, magonjwa ni mengi. Kwa hiyo unaweza ukajisikia wewe mambo yako sio mazuri tumboni hadi kifua, basi inabidi umuone madaktari. Nimeona nije hapa, nije nipate ufafanuzi zaidi kutokana na watu ninapowaona wanapoathirika, na hapa nikaona leo kuna mhadhara huu, nije nipate maelezo ili na mimi hali kama hiyo naisikia.
Mimi ni Hassan Magulumali kutoka hapa katika viwanja vya Zakhem Mbagala, na hii ni Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika.